Haleluya. Yesu ni mambo. Kristo mfalme, tuko mbele zako, unayemiliki, unayetawala, wewe ambaye umelizaa kanisa, unalistawisha, tuimarishe tena katika jina la Yesu, amen. Na tumeanza kipengele cha conquer, tumekuja cha establish, sasa tunasogea kidogo, tunaingia kwenye kipengele cha nini? Flourish. Maana yake kustawi. Bwana apewe sifa. Na tunapozungumza kustawi, kustawi lengo lake ni kustawisha maisha, maisha yako yasogee, yaende viwango vingine, na mahali palipostawi, jamani, hata kama ni maua, nyuki si wanapenda mahali palipostawi. Ehe, hata wewe kuna mahali unaona majani yamemwagiliwa, yamekaa vizuri, unaona ile kijani kibichi, yale maua yalivyotokeza, hata wewe unapenda. Utaona mtu amesimama anasema, hebu nipige picha hapa. Zamani zetu anaweka kwenye hivi, kwenye maua hivi. Kuna step zamani mwingine sio, unasikitikia nini? Wewe mwenyewe mwenyekiti, unajua hayo umepitia. Unakuta mtu hivi. Sasa lakini mahali penye ustawi kila mtu anapapenda, si ndivyo wapendwa? Na hata wewe ukistawi, Mungu anapendezwa. Na kustawi kunategemea kwanza uwe na mamlaka, umeshinda, umeteka, si ndio? Ehe, umeonyesha nguvu, maarifa, lakini pia lazima hilo eneo uwe umeestablish kitu, umepanda kitu, sasa vinaanza kumea. Na moja ya jambo ambalo tumetoka nalo jana hapa ni kwamba Mungu amekuweka, umeokoka, kuna ndugu yako amesimama na Yesu. Sasa haujaokoka bure. Wewe nikwambie kitu, kuokoka ni kazi. Mwalimu yeye alisema uhuru ni kazi, lakini kuokoka ni kazi. Yaani ukiona umeokoka kuna wajibu. Watu wengi wanasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Tuje kwenye familia, tuje kazini kwako. Ukishaokoka kuna kazi, mbingu inakusubiria. Yaani kuna mahali kama tungekuwa tunamsikiza Mungu, labda Mungu angesema ole wake mtu yule aliyeokoka. Kama nikija nyumbani kwenu nikikosa matunda. Bwana asifiwe sana. Wokovu, yani mimi kuokoka, imemwagika damu, mimi nikapatikana. Mungu anasema aliona Yesu, aliona Mungu aliona si vema kukaa na Yesu mbinguni, na Yesu akaona kushikamana na utukufu wa Mungu, akasema ashuke. Mungu akaupenda ulimwengu. Biblia inatumia neno la ajabu pale, anasema kwa maana jinsi hii. Yaani kuna namna Mungu anajaribu kueleza na maneno ya kibinadamu hayafai. Yaani alivyowapenda hawa watu, Biblia inasema hata sio mpaka. Unajua angesema mpaka, wale watu wa lugha mpo, angesema mpaka akamtoa mwanawe pekee, ingekuwa maina, jambo dogo. Lakini hata, yani kiasi kwamba hata kama kungekuwa kuna kitu cha thamani zaidi ya hicho angetoa. Ndio maana ya neno hata. Kama Biblia inavyosema uwe mwaminifu mpaka kufa au hata kufa. Hata kufa. Hata. Yaani ikiwezekana wanakuchinja wanasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Unaendelea hata kufa. Sio nikifika kwenye kuchinja jamani hapo Yesu sio Bwana. Sasa mtu hela tu za msosi pale tu pale dengu. Anauza uzaliwa wa kwanza wa wokovu. Wewe mpendwa, si uko umeokoka? Msosi tu hapa, masoda sijui. Anasema kila siku nakunywa soda, leo amenunulia Malta, unauza wokovu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikushirikishe mtu wa Mungu. Tukishaokoka kuna kazi. Yaani ukiokoka ndugu yako akifa dhambini, muulize mchungaji atakwambia. Hawa wachungaji. Kuna mtu akifa, yani wenzako wanalia msiba, bado mchungaji anasikitika kwamba huyu mwenzetu, huyu mwenzetu. Yaani inauma. Kuna mtu unasikia amekufa, unasikia tabasamu. Anasema jana amerudi kundini, ametengeneza na Mungu. Yaani unasikia furaha. Maneno yale ya mwisho. Kuna mtu anaweza kuondoka kwenye familia, wewe unaona kawaida.
We kazi yako kuwahi kamati tu, sijui mimi nitashikilia mapambo, mimi nitaingia na msalaba. Kuokoka ni kazi. Na kazi mojawapo ni kuona watu wanabadilika. Jisikie uchungu ukiona mwenzako anavinjari huko anafanya vituko, alafu wewe hufanyi kitu. Jisikie uchungu kuona mwanafunzi mwenzako hamjui Yesu. Jisikie uchungu. Ule ulimwengu mwingine una uchungu na vitu vyao na watu wao, wanafuatilia watu wao. Wakati fulani tulipanga sisi mahali fulani, nimetembelea sharika kidogo kadhaa. Sasa kuna wakati fulani tukapanga sehemu moja kwamba tunataka tuanze kufundisha mashule. Tukatafuta vijana, tuwaandae, tuwape mambo ya ABC, neno la Mungu, wajue kufundisha, alafu tuwatume kwenye mashule. Tukatafuta muda ambao wao wana nafasi. Tulivyomaliza, mmoja akasema shingapi? Shingapi? Nikamuuliza huu muda wangu unafanya nini? Anasema nipo tu. Lakini anauliza shingapi? Shingapi? Yaani kuona imani katika Kristo inastawi kama sio sehemu yake hivi, anauliza shingapi? Mwingine hata kuja saa nyingine una muda, hata kama kuna mfumo wa kufanya usafi hapa, useme mimi nataka kufanya usafi tu, mimi tu ni sadaka yangu kwa Bwana. Anauliza shingapi? Tunakuwa na kanisa watu hawasikii kustawi. Watu wamebaki waje akae, mwingine anauliza mbona pachafu, mbona pajafagiliwa? Ulikuwa wapi? Yaani mtu anaenda anasahau kwamba miguu inakanyaga chini. Unajua kuna watu nilisema wanatembea kama hivi. Uko hapa chini, hata ukisema Vingereza mpaka Vichina, bado wewe ni Mtanzania, Mnyakyusa, Mkuria, wa kule. Wewe ni wa huko, huko kwenu. Ili ustawi lazima ukite chini, wokovu uliopokea ufanye nao kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kustawi. Tuone vitu, tuone tumeokoka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna kitu Mungu anakitaka kwa sisi kuwa watoto wake. Na miaka inapoendelea unashangilia na birthday ya miaka 10, nimeokoka na mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Jiulize, katika miaka hii niliyookoka kuna kitu gani kimetokea kwenye familia? Ona, wokovu ni kazi. Geukia nimwambie wokovu ni kazi. Right. Mimi nakwambia kuna mahali labda hujaelewa. Kwenye Luka 16. Unakumbuka kwenye Luka 16 kuna bwana mmoja alikufa, tajiri akafa na Lazaro akafa. Si ndio? Wakaenda sasa Biblia haisemi sana, lakini wakaenda mahali ambapo sio huko duniani. Hapa wanasubiria ile kengele ya Bwana ya mwisho, afu akajieleza. Lakini pale unapatapata hali yako sawa sawa na maisha yako. Sasa wakati wako kule, tajiri anapita kwenye kisago. Yaani huku alikuwa ana celebrate maisha kama ni ameokoka, yani ndio wale ambao wanasema mimi nimeokoka, mimi na nini? Kama ana hela alikuwa anajiona wa maana. Sasa tajiri amekufa na Lazaro amekufa. Biblia inasema Lazaro akaonekana kifuani mwa Ibrahim. Ni lugha ya picha Mungu kutuambia Lazaro ana starehe, si ndio? Mambo yake mazuri ya kimbingu. Na mimi nakuombea kwa neema, tengeneza, jipange, mambo yako yawe mazuri. Bwana asifiwe sana. Sasa tajiri anaonana na Lazaro. Tajiri anavyoona ile hali nzuri ya Lazaro, yeye anateseka. Anamwambia Lazaro, Bwana, naombeni Baba Ibrahim, naombeni hata nichovi kidole huko, angalau hali yangu mbaya, najisikia vibaya, huku nateseka, kuna kitu na miss. Yeye akamwambia huku no, ukiwa huko ni huko huko. Na mimi ndio maana nakwambia kuokoka ni hapa duniani. Hapa kutengeneza maisha yako ni hapa. Akaambia hapo huwezi kuja, tulipo na wewe tofauti, katikati kuna mpaka. Yule jamaa alivyoona mazingira magumu akasema, Bwana Baba Ibrahimu, hebu naomba watu watumwe huku waende kuambia ndugu zangu wako kule wanateseka, wanaendelea na maisha, ndugu zangu wako duniani, wako UD kule wako kule kijijini kule. Yeye akaambia hivi, wawasikilize wakina mchungaji Ibrahim, wakina mchungaji Restuta, wakina mchungaji nitaka kusema Chaplain. Wawasikilize hao. Wasikilize watumishi wa Mungu. Unajua kuna mtu anamwacha hata yule mwinjilisti wake kule nyumbani, anaona hana kitu kipya. Yaani vile anavyosema ndio vyenyewe.
Bwana asifiwe sana. Sisi tuliosoma, nasikia mimi na Google. Wewe una Google unaacha kwenda ibadani. Si usali hapo hapo ndio sharikani kwako. Mimi hapa sijisikii kabisa. Hujamjua Yesu. Sasa nataka kurudi hapo kwamba yule anawaambia naomba mkatume watu wawaambie kule duniani ndugu zangu. Wanaendelea tu na maisha, kuna vitu vya Mungu haviwaki kwao, hakuna ustawi kwao. Yaambia wawasikilize wale wale. Ina maana wale wale walionao wanaweza kustawi. Mungu akujalie unavyoendelea kukua, haijalishi aina ya mazingira ulionayo, bado unaweza ukapona na bado ukasababisha kustawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kazi yetu. Ni kazi yetu tuliompa Yesu Kristo maisha kustawi. Amen. Angalia Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Si unaufahamu huo mstari? Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Tuanze ule mstari wa kwanza alafu tuende mpaka mstari wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya, tuendelee mstari unaendelea, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo. Biblia inasema hivi, huo mstari wa 3 kwa kifupi, kwa sehemu unazungumza habari ya kustawi. Tuko pamoja? Huu mti uko connected na maji. Na ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, anaeleza hayo maji yakoje. Makundi. Mstari wa kwanza unaonyesha makundi. Heri mtu yule asiyekwenda. Ina maana kuna mazingira ambayo unasema huku mimi siendi. Twende mtoko leo weekend, utakuwa bwege wewe. Sawa, siendi. Mimi na maisha yangu. Mshamba wewe, ndio hata shamba linalimwa vitunguu tutakula, nitaungia. Wacha wakuseme, lakini kesho yako ni nzuri kuliko unavyoweza kufikiri. Anasema heri mtu yule asiyekwenda. Blessed, anasema huyu amebarikiwa kwa sababu haendi. Sikia. Sio Mungu amembariki, kwa sababu haendi, baraka zimeambatana naye. Kumbe kuna maamuzi nayoamua nabarikiwa. Mwingine anasema mpaka nikamsubiri baba mchungaji anibariki. Ni kweli kabisa kuna baraka za hapa. Lakini kuna baraka za aina ya matendo unayoamua kuyafanya na matendo unayokataa kuyafanya. Haleluya. Kuna watu wamecheza zile simu za nyoka, simu za nyoka tena. Kuna ile michezo game za nyoka. Zamani kidogo una sijui zinaitwaje nimesahau. Lakini unabonyeza, enzi hizo unabonyeza mpaka vidole unasikia hamna touch. Sasa kile kinyoka kinaenda hivi, kinakuwa kina chakula, kinaenda kikikamata chakula pale kinaongezeka. Sasa unasikia raha kikiwa kinyoka kirefu. Wangapi wamepitia hiyo jamani? Labda ni mimi tu. Tuko wengi. Oh. Sasa kile kinyoka kile, raha yako ni kiwe kirefu kisigongane popote. Sasa tafsiri yangu ni hivi. Yale matendo ya kufuatilia kile kinyoka kile kinakula chakula, kinakula chakula, ndio kinakuwa kirefu na mwishoni unakuwa umeshinda, unapata pointi nyingi, si ndio? Sasa kuna mahali Mungu anasema huyu mtu hakwenda kwingine, hakusababisha matatizo. Anasema huyu mtu hakusimama katika njia ya wakosaji. Huyu mtu anatafakari, huyu mtu anasema bali sheria za Bwana ndio impendezayo. Kwa anafuata sheria za Bwana, anafuata. Ghafla katika ulimwengu wa roho unamkuta ni mrefu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwenye maisha yake alikuwa anatafakari sheria za Bwana. Ngoja tu tutajuana baada ya miaka 10, 15, si tutakutana. Tutakuta mtu amechakaa. Ndugu yangu, ulienda katika sheria ya wasio haki. Leo tunaanza na Bwana, tustawi. Amen. Tustawi. Biblia inazungumza aina ya makundi yanaweza kufanya kuvurugika. Biblia inasema mahali unaposimama wakosaji. Biblia inazungumza kuketi kwenye mabaraza, mnajadili nini? Sasa siku hizi dunia imeendelea sana. Mabaraza mengine ni kwenye simu tu. Mtu mama huwezi kumwona popote pabaya, lakini simu yake anatembea na uzinzi, anafanya ushoga kwenye simu.
Anafanya vituko vyote, anafanya vyote, yuko kwenye simu yake. Mungu akuponye. Amekupa simu, amekuamini. Kuna watu hawana hizo simu, itumie kwa faida. Waza useme simu yangu ni madhabahu ya Bwana. Hakuna kichafu kitakachoingia humo. Hakuna makundi nitakayokaa huko ambayo naona hayafai. Wakati fulani niliingia, nilikuwa natafuta wenzangu tuliosoma nao. Sasa nisiseme hapa shule gani. Lakini kuna shule tulikuwa tunasoma huko nyuma. Sasa nikawa natafuta wenzangu, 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 wenzangu. Nikapata lile kundi. Nikaambia, unajua ukikutana mtu mmoja atakuunganisha na fulani, mara ushawapata wenzako. Sasa nikakaa kule, pastor. Kama pastor siku hizi tutumie picha. Basi na mimi nikajitia moyo, oh haleluya. Nikatuma picha. Baada ya muda mabomu yaliyoanza kuja sio kwangu. Yaani hali ya kundi sasa inakuja sasa, hali yenyewe, hali halisi. Najaribu kukemea. Bwana, hapa tuko free, hapa tuko free. Unajua mpaka mwingine anaweza kusema unafikiri wote sio wachungaji. Hey, nikasema sio tabu, left. Kuna mahali left kwa sababu kuna vitu ndani yako hutaki vizime. Haleluya. Na unapambania maisha yako ya kustawi. Useme atanionaje? Akuone hivyo hivyo. Hata Yesu walimuona hivyo hivyo. Kwani Yesu anasemaje? Mwana wa Adamu anakuja anakula na kunywa, mnamuona mlafi. Yohana alikuja hapa anafunga, mkamsema mliomsema. Ina maana mpaka akafika wakati fulani Yohana akasema hichi kizazi cha nyoka. Kuna mahali usitake ufanane nao, ila Mungu akusaidie wewe uwageuze. Ukishindwa, drawback, waombe. Ulichokibeba ni cha muhimu sana, umetafutwa kwa damu. Mkutane kwa maombi, mkutane kwa discussion, lakini kuna mahali unasema kwenye hiki, mwisho wangu discussion, mwisho wangu kukaa darasani, mwisho wangu kufanya kazi pamoja sawa sawa na utaratibu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kustawi. Mungu anataka watu wake wastawi. Soma Yeremia 17 mstari wa 8. Twende wote pamoja. Yeremia 17 mstari wa 8. Yeremia 17 mstari wa 8. Umefika mtoto wa Mungu? Yeremia ni baada ya Isaya, ni kweli eh? Kuna mtu anaitikia kwa mashaka. Hizi Biblia za simu nazo zinafanya watu wanavurugika jamani. Wakati mwingine fanya mazoezi na ya karatasi, si ndio? Yeremia 17. Tumefika? Mstari wa 8, 1, 2, 3, tusome. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Huyo ni mtu gani? Mtu amtegemeaye. Hivi amesema mtu anayemwamini Bwana? Kuna kumwamini Bwana na kumtegemea Bwana, vitu viwili tofauti, ingawaje vina ngazi. Kuna watu wanamwamini Mungu, hata wachawi wanamwamini Mungu. Yupo Bwana, ana moto. Yule ameokoka yule ana moto, wanajua. Lakini kumtegemea, wanategemea miungu yao. Sasa lazima utoke kwenye level ya kumwamini Mungu upande tena level nyingine ya kumtegemea. Amen. Umeelewa mpendwa? Kumwamini Mungu ni sawa, si ndio? Kumtegemea ni ngazi nyingine, si ndio? Hey, unaweza kumwamini Mungu. Na Biblia inasema hata shetani, hata mashetani wanamwamini tena wanatetemeka. Yupo Mungu, yupo. Sisi tunamwamini na kumtegemea. Anasema huyu mtu atastawi, atakuwa vizuri. Na kwa hiyo nimesema makundi yako yanaweza kukusaidia kustawi. Aina gani ya makundi? Kuna watu wameokoka, jiunge nao. Hata ambao hawajaokoka, kuwa nao ushirika. Lakini angalia wapi wasikuvurugie ulichokibeba cha Mungu. Ndicho ninachosema. Usije ukajitenga kama huko kwenye sayari ya Pluto. Usijitenge. Kaa na watu wote. Lakini kuna mahali unasema hapa hapana, kwa ajili ya afya ya roho yangu. Amen. Wakristo tunakaa na wote, ila kuna mahali tunajipambanua kwamba hapa hiki hapa stop. Lakini pia tunaendelea hapa.
Anatueleza hapa, huyu mti umepandwa kando kando mazingira yako. Saa nyingine umjue mchungaji, mjue chaplain, mjue. Yaani kuna watu mazingira yao. Kuna mtu mmoja nilimwambia pale kanisani unamfahamu nani? Akasema kanisani. Hey. Unaendaga? Ndio. Mimi nikisali tu naondoka. Jamii yako ni watu gani? Mmoja alikuwa anabatiza baba. Sasa nikamwambia hivi, tafuta mdhamini, mtu anayesali CCT. CCT ndio nini? Nikamueleza yale madhehebu. Nilipomaliza nikamwambia sasa, sina, simjui hata mmoja. Hey, huyu jamii yako ni watu gani? Ukipata shida unaenda kwa watu gani? Huyu anasema mti uliopandwa kando kando ya maji, kando kando, kuna namna ambavyo vile vimaji viwimbi vikija vinampiga, yuko karibu nayo. Kuna mahali ambapo vitu vya kanisani naelewa elewa, ni rahisi sana kustawi. Haleluya. Lakini pia Yoshua sura ya kwanza, Biblia inaeleza tunastawi vipi. Anasema hivi habari ya neno lake. Si unakumbuka maneno? Yoshua sura ya kwanza, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake. Yaani maana yake neno la Mungu, maelekezo ya Bwana, sheria za Bwana. Yoshua 1, kama unaandika Yoshua 1 mstari ule wa 8. Tusome sasa wote wa 8. 1 2 3, Yoshua 1:8. Kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Njia yako ni njia naelekea wapi? Mimi nasoma certificate, mimi nasoma diploma, mimi nasoma sijui nini. Njia yako ni sawa, lakini njia yako mojawapo, Mungu ana mpango Yoshua ufikisha watu Kanaani hawa. Mungu alipokupa wokovu ana malengo kwenye ukoo wako. Mungu alipokupa hiki, sababu ya kukupa elimu ni 1 2 3 mbinguni. Ili ufanikishe hiyo njia, hiyo channel, lazima ukae kwenye neno ili uweze kustawi sana. Bwana asifiwe sana. Kuna kufanikisha njia na kustawi. Na watu wengi hawajui neno ni zaidi ya GPS kwenye maisha yetu. Unajua, unaweza kuwa unasoma neno ili ujue, unasema mimi nimemaliza Mathayo, nimemaliza Luka, hivi unavyoniona, vitabu vile vya mwanzo vya Musa vyote nishamaliza. Mimi vyote nimemaliza. Agano la Kale, leta swali lolote, sawa. Unaweza kusoma kama umalize. Lakini kuna wakati unasoma, unajua neno la Mungu ni taa na mwanga. Kwa hiyo unasema hivi, mbona mazingira yamekuwa ya giza, sielewi. Naingia kwenye neno, nitapata taa. Kuna namna. Kwa hiyo unaingia kwenye neno saa ile, unawaza nipate taa. Kuna wakati mwingine unasema neno la Mungu ni uzima wangu. Unaanza kusoma neno. Neno la Mungu ni kweli. Unaanza kusoma neno. Kuna namna ambavyo ukiwa umejaa kwenye neno la Mungu, kuna vitu havijifichi kwako. Yaani ukisimama hivi, kuna vitu unajua hiki sio kweli, huu ni uongo. Yaani kuna namna ule ufahamu wa kiungu unakaa ndani yako. Kwa hiyo unaposoma neno lazima uwe na dimensions pana, uwe na uwanja mpana kwamba hili neno linanifanyia nini. Mwingine anasoma neno anasema hivi, nataka kumsikia Mungu anasema nini. Kwa hiyo anaposoma neno anasikia authority, mamlaka ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu mtu anaposoma neno katika uwanja mpana hatakuwa kama yule anayesoma kama kasuku. Unapoanza kusoma neno huo unafikiri nini? Bwana asifiwe sana. Daudi anasema hakulisoma tu, anasema nimeliweka. Alafu hili neno sitafanya jitihada za kukataa dhambi, lakini nimeliweka neno langu moyoni mwangu nisije nikakutenda. Kwa hiyo badala ya vitu vingine naliweka neno huku. Kwa hiyo kuna uwanja mpana wa kusoma neno. Wavuta bangi mpo? Mliwahi kuvuta bangi zamani? Hamna hapa. Jamani, tu ndio ushuhuda huo jamani. Nilikuwa mvuta bangi, sasa hivi nimeacha. Ni ushuhuda. Haleluya. Wenye ushuhuda huo kimoyo moyo basi punga. Sasa Mimi nasikia story, sijai kuvuta, lakini mwingine anavuta anasema bangi ni bangue. Alafu anaeleza mambo anataka kwenda kufanya. Au mwingine anasema namnywea. Wewe unakunywa kwa mdomo wako lakini unamnywea mtu. Watakoma nikirudi. Kwa anakunywa kimkakati. Ushawahi kusoma neno la Mungu kimkakati? Alafu uone kama litakuacha. Alikuacha. Neno la Mungu ni kweli. Mungu amelipima, limehakikishwa na utastawi. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Haleluya. Tusogee kidogo, tusogee kidogo. Nizungumze kitu hapa. Nizungumze kitu. Hasara, hasara. Mkristo anaposhindwa kustawi kuna madhara gani? Anaposhindwa kustawi kuna madhara gani? Mkristo anaposhindwa kustawi, kwanza anakosa ushuhuda wa kweli kwa wengine. Anaposhindwa kustawi. Kwa mfano Yesu anaposema, alikuwa anaongea na watu wengi, lakini anasema kwenye Mathayo 5:13 na 14, nyinyi ni nuru. Yaani alikuwa anawatenga, nyinyi ni nuru. Nyinyi kuna mkakati wenu, nendeni muangaze, mtaleta upekee. Kuna ushuhuda utatokea mkienda mahali. Mtu mmoja huwa anataniaga wanachuo huko kwenye mitandao, wanasema mwanachuo akiwa mwaka wa kwanza anaonyesha anapovaa. Hivi ni huko tunaonaga tu au watu. Sasa mwaka wa kwanza kuna mavazi yao. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kuna mmoja tulikuwa tunasoma mwanachuo mmoja. Sasa mwaka wa kwanza kavaa ile ya hapo jirani, full suit ile ya jirani. Kapiga hiyo, ni kina dada. Vaa ile. Ilipofika kufunga kidogo na kufungua muda mchache, kaja na nguo yake. Mpaka mwalimu akasema, mwenzetu mwaka mpya. Sasa ameanza kuona mazingira naye anafanania. Fanania na ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Pata ushuhuda. Pata ushuhuda. Jambo la pili, mtu usipostawi, ndio tunaongea mambo ya flourish. Usipostawi, mbali ya kukosa ushuhuda, unaanguka katika dhambi. Kwa sababu unavyostawi, unastawi kwa neno tumeangalia, unastawi kwa aina ya makundi mazuri. Ina maana ukiwa na makundi mabaya, ukiwa una neno, unakuwa dhaifu. Mtu ambaye hajastawi ni rahisi kuanguka. Kuna mahali leo tuko hapa, tunakusanyika hapa, hata fellowship. Sisi wakati tukikua, kuna mahali baba tulikuwa tunakutana fellowship, tunakutana fellowship. Ukipomwona mwenzako wiki ya kwanza ya pili hajaja, unamwambia mwenzangu umeangukia wapi? Yaani ndio ilikuwa swali. Lakini siku hizi umpigie mtu umwambie mbona tukuone umeanguka? Wewe unanijua kiroho mimi? Wewe unanijua? Wewe unanipima? Hapa ndio tunakula mkate wa uzima. Umekula wapi? Mbona hatukuoni? Kuna mahali usipomuona mwenzako unajiuliza, kwa sababu amekosa kitu cha kumsaidia. Ni rahisi sana kuanguka. Mungu akujalie katikati ya ubize na mambo mengi ya masomo, jiwekee utaratibu ili kustawi mwaka 2025, usikose makusanyiko. Alafu tengeneza tu. Unajua hivi vitu, kwani hata madarasani tunajipangaje kukosa vipindi? Ni kwa sababu mwalimu anapitisha karatasi ile tunasaini kwamba ndio tunaona kwamba tuko vizuri, tuko safe. Ni kwa sababu kule wanafuatilia vile. Sasa usijiwekee sheria ya rohoni wewe na Mungu wako kwamba Mungu nisaidie, kama sikosi vipindi mwaka mzima, basi na kipindi cha kwako kunajiwekea utaratibu. Labda kama lecturer ameweka kipindi sawa sawa na muda huu, lakini hakuna. Jitengenezee utaratibu. Na hiyo discipline Mungu anaiheshimu. Kuna namna Mungu atakuona wa pekee. Kwani alimwambiaje Ayubu? Katika nchi ya Usi palikuwa na mtu mkamilifu na mwelekevu aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Yaani Mungu anamtaja specifically akitazama ile nchi. Anasema yuko mtu, yuko mtu, yuko mtu. Na Mungu akutazame aseme mwaka huu hawa waliosoma, yuko mtu, yuko mtu amenipa kipaumbele, yuko mtu. Kuna namna utastawi hujai kuona. Mpaka kuna unaweza kufunga semester ukasema hivi, hivi ni mimi kweli? Ni mimi naomba vitu vinatokea. Ni mimi kweli? Ni mimi nimepewa maono ya nyumbani? Ni mimi? Ni wewe. Kwa nini? Cha kwanza umejiashiria kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Ishi hapo, dakika zetu zimesogea. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia kesho kwa neema ya Mungu mambo yanayokusaidia kuconquer, kuestablish, kuflourish. Tutaangalia hapa. Tutaangalia wale wanaokumbuka vinafanana kama vile na SWOT analysis. Tutaangalia kidogo. Haleluya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je,
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
gumu tazama,
Tazama,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu wa Je,
Je, kuna neno gumu lolote
usilo
usiloliweza?
liwe.
Tazama,
Tazama, tazama, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mungu wa wote, Mungu
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
wote. Je,
Je, kuna neno gumu lolote
usilo, usilo, usilo
usiloliweza?
Je, kuna neno, je, kuna neno,
Kuna neno, kuna neno usiloliweza?
je, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
usilo?
usiloliweza?
Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Bwana, unajua maisha yangu. Kuna mazingira ambayo kwenye maisha yangu ya wokovu sijastawi kwa kiwango cha kupendeza, na ninajua ndani ya kustawi mti unazaa matunda. Baba wa mbingu na nchi, kuna matunda haujayaona kwa sababu ya kutostawi. Ni rehemu e Bwana, nisamehe Mungu uliye hai. Ninatamani kustawi ndani ya familia, eneo ulioniweka, ili wengi waokolewe, wengi wakujue. Kuna mazingira ya kukosa kuwa nuru, ni rehemu e Bwana. Kuna makundi ambayo nimeshikamana nayo, ni rehemu e Bwana. Kuna watu ambao wamekuwa wanaathiri maisha yangu, Bwana ni rehemu, nisamehe Bwana. Ninakuja mbele zako, nijalie kupambanua, nijalie kuwa na msimamo wa kukupa wewe nafasi ya kwanza, sio makundi. Kwa jina la Yesu niongoze e Bwana, aina ya marafiki na makundi ya kuwa nayo ya kunijenga, kwa jina la Yesu. Nijalie ujasiri wa kuyakataa njia za wasio haki kwa jina la Yesu, na pale ambapo nimeketi pamoja nao, mimi nilete mabadiliko kwa kutangaza ufalme wako, kwa kuishi maisha yenye ushuhuda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako isiniache e Bwana, rehema zako zinisaidie e Bwana, kwa jina la Yesu. Ninajinyenyekesha kwako Baba na Mungu wangu, wokovu ulionipa Nijue ni kazi, ni wajibu, ni ajenda unataka zionekane, ni makusudio yako, unataka vitu vibadilike, ustawi ukadhihirike, utayari wa kukaa katika neno, e Bwana, ujae ndani yangu, utayari wa kubadilishwa na neno lako ujae ndani yangu katika jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba na ajenda uliyoibeba wewe mwenyewe, mbali ya ajenda hizi tatu, conquering, flourish na establish. Omba na wewe ajenda ambayo unayo kwenye maombi haya na kwenye mwaka huu 2025. Tunakuja mbele za uso wako e Bwana, watoto wako, wanafunzi, watoto wako, wazazi, watoto wako e Bwana, viongozi, watoto wako e Bwana, watumishi wako, watoto wako, tunakuja mbele zako, macho yetu yako kwako kwenye msalaba e Bwana. Umetaka kuzaa, ndio maana umetufundisha kuomba hata juu ya uamsho e Bwana. Unataka kuzaa, unataka vitu vizaliwe e Bwana, unataka kwenye familia yetu wengi wabadilike, eneo liloniweka, eneo la kazi, eneo la biashara, wengi wabadilike, eneo liloniweka e Bwana, eneo la masomo, eneo la makazi, wengi wabadilike. Baba, hutumii wengine, ila unataka kunitumia mimi pia. Ninakuja mbele za uso wako Baba, pengine sikuwa mwaminifu unavyotaka Baba, ni rehemu, nisamehe Bwana. Wakati mwingine nimeona aibu, nimenyamazia hiki ulichonipa, ni rehemu e Bwana, nisamehe Mungu uliye hai, uliyeniita kwa ajili ya kusudi lako, uliyetuita ili tukutumikie. Wema wako ukadhihirike, rehema zako zikadhihirike Baba, unayetujua, unayetupenda e Bwana. Wewe ulituma watu wako wa mishonari wakastawi, wakafika mpaka Afrika, wengi wakaokolewa Baba. Nasi e Bwana, nyakati za leo, majira ya leo, ndio wamishonari uliotupa nafasi Baba, tusaidie hata kijijini kwetu, hata ndani ya familia, hata ndani ya ukoo, watu wakugeukie wewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mtoto wako huyu awe chombo chako, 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 akutumikie Bwana kwa kicho, akutumikie kwa unyenyekevu, akutumikie kwa moyo, akutumikie kwa ujasiri. Msaidie Bwana kupangua yasiyokupendeza, makundi yasiyokupendeza, mpe ujasiri wa kukataa shirika zao. E Bwana, mpe ujasiri wa kutembea na wewe kwa upya, kwa jina la Yesu. Ninamkabidhi kwako Bwana, ninaamini uweza wako, ninaamini nguvu zako. Endelea kuomba. Kuna jambo umelibeba kwa ajili ya familia, kuna kitu unatamani kitokee kwenye familia yako. Mwambie Bwana, mwambie mfalme wa falme, mwambie Mungu mwenye nguvu, mwambie Mungu asiyeshindwa. Wema wake wa ajabu kadhihirike katika maisha yako, na Bwana akutegemeze tena, akutegemeze mtoto wa Mungu, akutetee kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuabudu, Baba tunanyenyekea kwako, tunakusujudia wewe, unastahili peke yako sifa na utukufu. Baba, mbebe mtoto wako kwa viwango vingine, msaidie tena, mbebe tena kwa jina la Yesu. Mbinguni. Haleluya. Ukiwa mbele za uso wa Mungu, kuna mtu amesikia wito, amebeba wito wa kazi kubwa ya Mungu kwenye maisha yake yajayo. Anataka kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu sana, vya juu sana, vya juu sana. Unasema Mungu niwezeshe. Ndani yako unasema Mungu, nasikia kulikuwa kuna wamishonari wanafanya kazi, lakini nitie nguvu na mimi, nataka kuona ufalme wako unastawi, nataka kuwa chombo chako. Unaweza kuwa mchungaji sawa, unaweza kuwa mwinjilisti sawa, lakini kuna namna kunasikia huo mzigo, hata kama utakuwa injinia, hata kama utakuwa nani, lakini mzigo wa kufanya kazi ya Mungu unausikia, unausikia. Kuna mahali Mungu alikuonyesha kitu, ndio unaweza kuwa mhubiri, lakini kuna namna Mungu anataka atumie hata fedha utakayoipata. Unasikia huo mzigo ndani yako. Tutakapokuwa tunamwabudu Mungu, njoo hapa, kwa sababu ni ajenda ya kustawi. Mungu anatafuta watu kama hao wenye mzigo na kazi yake, yuko pamoja na hao. Jina lake Emmanuel. Tunapomwabudu Mungu, unasikia kuja hapa, njoo tu haraka. Hatukuimbii wewe, tunamwimbia Mungu. Kwa hiyo tunapomwimbia Mungu, wewe pita hapa haraka. Unasikia mzigo wa kufanya kazi ya Mungu kwa viwango vya juu.
Viwango vikubwa sana, viwango vikubwa sana, viwango vikubwa. Uongozi wa kanisa na ulione hili. Ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes.
Na uliye waita
Ndio.
watakatifu wako.
Yes. Yes. Ndio.
Wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
Ndio. Usinyamaze na huo mzigo. Wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa,
Mashujaa
na wapole
na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
Weka mkono kwenye moyo wako, sema Bwana Yesu, wewe uliyesema ni mtume nani kwenye kitabu cha Isaya, mimi Bwana niko tayari, niongoze e Bwana. Unaona moyo wangu, unaona nia yangu, kama ulivyoona moyo wa Ibrahimu ukasema nimzuilie nini Ibrahimu, nisimweleze yale ambayo nataka kufanya. E Bwana, uliona mzigo ndani ya Ibrahimu kwamba atawafundisha hata watoto wake kukutumikia wewe. E Bwana, umeona hiki nilichokibeba. Wakati mwingine sijui njia, lakini najua wewe ni njia, kweli na uzima. Vyote vinakwenda kwako, vyote vinatoka kwako. Neno lako linasema wataendaje wasipopelekwa? Ni nani? Ni nani Bwana anaenda kwa gharama zake mwenyewe? Ninajikabidhi kwako, roho na mwili, gharama ni za kwako. Nisaidie e Bwana, tembea nami e Bwana, niwezeshe Mfalme kukutumikia kwa viwango vya tofauti. Nisaidie e Bwana, watu wakujue kwa jina la Yesu. Nistawishe e Bwana, niwekee utaratibu kwa Roho wako Mtakatifu wa kukaa kwenye neno. Asante Mfalme, asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana kukupendeza, adui asinifanye kutenda kabla ya wakati au kwa kuchelewa. Ninakataa kwa jina la Yesu, kama inavyosema neno lako kwenye Wagalatia 4 mstari wa 4, muda ulipotimia wewe ulimtuma mwanao, nami muda sahihi e Bwana niingie kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Nifundishe Bwana, niinulie watu kwa jina la Yesu, nielekeze maombi ya kuomba, nielekeze hatua za kuchukua katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu, tunakushukuru Baba. Tuje tuombe hapa na mchungaji Restuta, tuje tuombe hapa. Hili jambo kubwa sana, tuje tuombe hapa. Ndio, tuje tuombe hapa kwa ajili ya watoto hawa wa Mungu. Hichi ni kitu kikubwa. Mzazi unaweza kuendelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Hiki ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa. Tunyoshe tu mikono yetu. Ndio Baba yetu na Mungu wetu, tunapoona watu wako tayari kukutumikia, e Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu uliye hai, asante Jehova, asante Jehova, si tu kuokoka ila utumishi, kukutumikia e Bwana. Asante Jehova, katika dunia iliyovurugika uwalinde na yule mwovu e Bwana, uwalinde wewe, uwatetee wewe watoto wako hawa, uwatetee watumishi wako hawa, utetee e Bwana watoto wako hawa, wafadhili e Mungu, wapiganie e Bwana, wafungulie njia, wafungulie milango e Bwana, wasipotee rohoni wala mwilini, wasiwe tayari kuvurugwa. Baba, uwapiganie, wema wako kae nao. Tunapoomba kwa uamsho, hatuwezi kuomba uamsho bila kuwa na watenda kazi. Wewe ndio uliyesema mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi e Bwana. Peleka Jehova, peleka e Bwana. Vita, maagano ya kiukoo, maagano ya familia, mipango ya kielimu, ya kikazi isivuruge hili lililowabebesha. Jehova Shama, Mungu ukawatetee, uende nao, wema wako kadhirike kwa watumishi wako hawa. Asante Yesu.
Kwa wema wako. Asante Yesu, upokee Bwana maombi haya na nia hii njema. Mungu ukawafadhili e Bwana, kwa kuwa umetueleza kwenye neno lako kwamba fadhili zako ni za milele, na Bwana we ni mwenye haki katika njia zako zote, na Bwana ukawafadhili watumishi wako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Kanisa, tumpige Yesu Kristo makofi kabisa. Pige Yesu makofi kabisa. Kama unaelewa hiki kitu, pigie Yesu tena makofi. Pigie tena Yesu makofi. Makofi. Wako watumishi wa Mungu hapa, wako wafadhili wa kazi ya Bwana hapa, wako watu watakaomtumikia Mungu kwa viwango vya tofauti. Upo hapa. Hii ndoto isizime rohoni wala mwilini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Amen, amen. Mungu akubariki sana.